Mkoa wa Mwanza ziko sekta ambazo hazizungumzwi sana, lakini zinachangia uchumi, na benki ni vizuri pia ikatazama kwa jicho pana sekta hizo. Kwa mfano, sekta ya kilimo katika mkoa wa Mwanza inachangia pato letu hapa mkoani kwa asilimia 75, lakini benki nyingi hawajatoa fursa kwa wakulima kwenda kuwaangalia, kwenda kujua shughuli zao. Ni benki ya TADB zaidi ndio imekuwa inashughulika na hao, lakini iko fursa pia ya benki zetu kufanya biashara na wakulima na wafugaji. Na mimi ninayo mifano mizuri ya watu waliofanikiwa katika sekta ya kilimo katika mkoa wetu wa Mwanza. Sekta ya huduma inachangia uchumi kwa asilimia 10, sekta ya uvuvi inachangia kwa asilimia 7. Na hivi sasa uvuvi ambao unafanyika hapa Mwanza ni uvuvi, ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba badala ya ule uvuvi wa asili. Kwa hiyo benki pia na wataalamu wa benki wajikite pia kufanya research kuangalia hawa watu wanaofanya shughuli ya ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba, upo uchumi mkubwa sana kule. Tunayo mifano ya vijana ambao tumewakopesha shilingi milioni 300 na baada ya msimu mmoja tu wa mavuno wameweza kurejesha shilingi milioni 300. Kwa hiyo ni eneo ambalo lina uchumi mkubwa, na wataalamu wa benki wakijikita kufanya research wanaweza pia kufanya youth empowerment kupitia ziwa ambalo ni asilimia 53 ya mkoa wetu wa Mwanza. Sekta ya viwanda na ujenzi inachangia uchumi kwa asilimia 8. Kwa hivyo niseme tu benki ya NMB ni miongoni mwa mabenki ambayo yanachochea ukuaji wa uchumi katika nchi yetu. Serikali itaendelea kusupport benki ya NMB, lakini pia kupitia waandishi wa habari nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Mwanza kuendelea kupata huduma kutoka katika benki ya NMB.
Ni benki ambayo iko karibu sana na wananchi, kwa maana ya mtandao wetu umekwenda mpaka maeneo ya vijijini, na kama jana labda ulishuhudia katika tukio ambalo lilikuwa linatokea pale Dar es Salaam wakati tunamaliza mkakati wetu wa miaka 5 iliyopita na kuzindua mkakati mpya ambao ulifanya na afisa mtendaji mkuu wa benki ya NMB. Tumeona pia jana kuonyesha dhamira yetu ya dhati ya kuendelea kuhudumia Watanzania, tumezindua Bank on Wheels 8 kwa mara moja. Ule ni uwekezaji mkubwa, ni sawa na kufungua matawi ya benki 8 kwa mara moja. Kwa hiyo tunaamini yale magari Bank on Wheel au tunasema ni kama tawi linalotembea yatakwenda kuendelea kusaidia wananchi katika maeneo ya vijijini, katika maeneo ya minada, kuendana na mkakati wetu wa kuendelea kuwafanya Watanzania wengi waingie katika huduma za kifedha na waweze kutambulika na kuendelea kusaidia uchumi wa nchi yetu ya Tanzania uendelee kukua. Na katika mafanikio hayo yote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaishukuru sana serikali kwa kuendelea kuweka mazingira mazuri ambayo yametuwezesha kupata hayo mafanikio makubwa, lakini pia kuwa na dhamira au kuweka mazingira ambayo yanafanya sisi kama benki ya NMB tuendelee kuwekeza uwekezaji huo mkubwa ili kuwafikia